Sasa hapa nahisi nimetangaza vita, ishajitenga, tuwezi kuishi katika nchi hii. Yani hajulikani baba, hajulikani mama, hajulikani mtoto mkubwa. Yani tuishi kama kambale wote ndevu. Lakini mpaka sasa hivi kashajulikana baba ni nani katika nchi hii. Na hizo watoto wa Mudi kwenye kimataifa wanaionja joto ya jiwe. Nimekwambia kule kwenye mechi za kimataifa huku wanapita wanaume mvulana tupishe kwanza. Si unaona walisema Blaza Dad, Blaza Dad yuko wapi? Nimwambia yule alinikaba kule kwa kunivizia, alinikabia kichogoni. Sasa leo nitakuja kusimama titi for tati na mtazama hivi macho na macho yangu na ya macho yake. Unaona leo nilichomfanya ndani, nishamwamba wamba ndani. Nimempigia pila winome. Unajua pila lolo linaitwaje? Linaitwa Nyangusage. Ushawahi kukutana hiyo kitu?
Lugha gani hicho?
Hiyo inaitwa pila linaitwa Nyangusage. Sasa ukitaka kujua Nyangusage muulize mwe ina maana gani. Kwa tuambie kwenye mechi za kimataifa huku wapo wavulana tu. Wavulana wapo kule, wanaume wapo huku. Kwa hiyo tuambie mechi za kimataifa, waambieni kafu nige kombe langu kule. Kwa sababu sioni robo finali wa kwenda kukumbana nayo kombe mbele, sioni naenda najifumulia fumulia tu. Atakaye katiza kila mbele yangu na kwenda najiwambia tu. Na huyu nikimwangalia kama Simbilisi, maana ile mijezi nijua najua nacheza na watoto wa Mudi. Sema huyu ni Simbilisi alochangamka changamka, lakini kakutana na takalo ni zamana. Yaani leo alikuja kwa nia kumkaba Pacome, wamekutana na kina Pacome wengi kweli kweli, wanajua wanashindwa hata mkabe Pacome yupi. Cheki tulivyowamba wamba ndani huko. Si unaona wamekazana kumkaba Pacome, angalia kina Zizi kiwa alivyowanyosha. Kwa tushamgaragaza, tushamgea Noah anaondoka zake huko. Na hizi kuelekea mechi hata kafu wenyewe wamethibitisha kwamba Yanga anapiga pila Winome, pila Uyangasule, pila baba mkanye mwanao naenda kafia mbele ya safari. Kwa hiyo mwambie naenda kacheza anakochezaga, kacheza unapochezaga. Kwisilia mbili mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kashalala yebo. Tunashughulikia. Sisi kila anayekuja tunamshughulikia. Kwa mtoto wa Mudi mpaka hapa kashajua kabisa kumbe mimi niliingia kwenye meza ya kimataifa kwa njia ya kanuni. Unaona, angalia alivyopelekewa pila na wale asa kimemwosa ulimi umemtoka kama nyoka kule. Pia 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 sare. Sasa anachokongea tena sasa habari zao nendeni Magufuli bus terminal. Angalia mavumba, Yanga ina hela. Tukiwaambieni Yanga, nikiwaambiaga Yanga ina watu, unaona Yanga ina mijitu. Sasa watoto wa Mudi wewe timu yenyewe haulisi mpaka Mudi akae na kikao bibi babu ndo itoke hela. Hii ndiyo Yanga ya GSM, hii ndiyo Yanga ya Argentina, hii Yanga pila Gamondi pila Argentina. Ukiingia kwenye 18 tunakuwamba. Unaona alivyojichanganya kaingia kwenye chocho ambao watu wapitagi, na mimi nilimwambia yule demu wangu kwamba hiyo nauli ulioitoa ipo siku utakuja kuingia kwenye chumba cha msela. Kwa alokula pesa ya msela hatimaye katimba kwenye chumba cha muuni. Angalia nilivyomwamba wamba ndani huko. Hii ndiyo Yanga. Waambieni ndani Belouizdad hawezi kuingia robo finali kwa sababu angalia lile pila nilopiga pila Winome, angalia pila alopiga Medeama dhidi ya Al Ahly, papatu papatu kigoli chenyewe kimoja.
Kwa Belouizdad ndo demu wako? Belouizdad.
Sasa yule Al Ahly nakwenda kumwamba pale pale nyumbani kwake tena, si hata nisipomwamba nataka pointi yangu moja tu ili niweze, nina magoli kama kifuru fumbi. Kwa hiyo hata kishinda dhidi ya Medeama, lakini kwa magoli nilokuwa nao mimi kama kifuru fumbi hawezi kunifikia kule juu. Kwa hiyo niliwaambia mpaka saa 3 usiku nitakuwa napepea kama kumbi kumbi, niko nafasi ya pili. Hii ndiyo Yanga bila Gamondi, bila Argentina. Hii ndiyo Yanga kudadadeki.
Mpaka sasa Young Africans ana goli 9. Kwenye kundi D ndo Yanga anaongoza kwa magoli, ana goli 9. Kwenye hayo 9 Pacome ana 3, Joseph Guede ana 1. Joseph Guede kafunga leo.
Hapo unaposema Guede unamalizia sema Haaland, mbona unachelewesha? Sasa mchana kule nilikwambia sasa, nikwambia sasa hivi aitwe Guede, anaitwa Haaland. Sasa kwa watoto wa Mudi kule waulizeni lile chezaji lao liko unapiga kama mbuzi. Lina goli ngapi lile linani lile Kobla amekuwa chatu tu sasa hivi, hana maajabu yoyote. Mimi nimekwambia hivi, kwenye mechi za kimataifa tulisema kusimama kwa mechi za kimataifa ikianza tu itajulikana sasa nani ataenda kupanda vimbinyiko Mbezi na nani ataendelea kupanda ndege international.